Wa bodaboda, ninyi ni wajasiriamali, mmepata bodaboda ili mjikwamue kimaisha. Usikubali kazi yoyote ya kubeba mfuko wa mbolea kuvuka nje ya nchi. Ni hatari kwako, kwa sababu tukikukamata hatukuachi. Ni hatari kwa hiyo hiyo mbolea, ni hatari kwa chombo chako. Msikubali kazi za hivyo. Hali kadhalika kwa bajaji na kwa magari. Tutaendelea sasa sisi wenyewe kupitia watu wetu na vyanzo vyetu kufika kwenye maduka ya mawakala ili tupate taarifa ya biashara halisi inayofanyika. Lingine la mwisho, tumeelekeza kuanzia leo, mtu yeyote anayenunua mbolea kwenye duka la wakala ni lazima aibebe, hakuna kuiacha kwenye duka, kwa sababu mbinu hiyo inatumika vibaya. Mbinu hiyo inatumika vibaya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naelekeza tena OCCID ambaye hapa ni kaimu OCD, watuhumiwa wote wachukuliwe, wachunguzwe, wahojiwe na hatua za kisheria zinazowastahili zichukuliwe. Sawa. Wale wasaidizi ambao wametusaidia kutupa taarifa walinunua mbolea, kama huyu mzee akihojiwa mkalizika kwamba alinunua, ametupa taarifa yake, mbolea yake apewe aende akalime, na wengine. Sawa.